Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, na wakati huu tuelekee tena huko Kigali nchini Rwanda, ambapo Rais wa Rwanda Paul Kagame amekubali rai ya Marekani ya kukomesha mapigano katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kati ya M23 dhidi ya majeshi ya serikali. Rais wa Rwanda Paul Kagame amesema amekubaliana na serikali ya Marekani juu ya haja ya kusitisha mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Licha ya tamko hilo, kiongozi huyo hata hivyo hakuashiria kusalimu amri kufuatia miito ya kuondoka kwa wanajeshi wa Rwanda na waasi wa M23 kwenye mji wa Goma. Kwenye mazungumzo ya simu, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alimshinikiza Rais Kagame kusitisha mara moja mapigano, huku akielezea wasiwasi wake baada ya waasi hao wanaoungwa mkono na Rwanda kuingia Goma. Kagame aliandika kupitia ukurasa wa X kwamba amekuwa na mazungumzo yenye tija na Rubio kuhusu umuhimu wa kuhakikisha mapigano yanasitishwa mashariki mwa Kongo pamoja na kushughulikia mara moja kiini cha mgogoro. Marekani kwa muda mrefu imeionya Rwanda kuhusiana na hatua yake ya kuwaunga mkono wapiganaji na waasi wa M23. Waasi hao hadi wakati huu wameingia ndani zaidi ya mji wa Goma na kuchukua udhibiti wa uwanja wa ndege wa Goma. Hata hivyo, moja kati ya mambo ambayo yameelezwa, Rais wa Rwanda Paul Kagame amekuwa muungaji mkono wa kundi hilo la M23. Katika hatua nyingine, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilikutana Jumanne wiki hii kujadili mzozo huo wa Kongo, ambapo kaimu balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Dorothy Shea ametoa wito wa kusitishwa mara moja mapigano huko Goma na kuitaka Rwanda kuondoa wanajeshi wake nchini humo na kurejea mara moja kwenye meza ya mazungumzo ili kufikia suluhu endelevu ya amani. Shea amelitaka Baraza la Usalama la Mataifa lenye wajumbe 15 kuchukua hatua za kukomesha mashambulizi ya wanajeshi wa Rwanda na waasi wa M23, lakini hakueleza hata hivyo ni hatua gani zinaweza kuchukuliwa. Akihudhuria pia mkutano wa baraza hilo la usalama mjini New York, waziri wa mambo ya nje wa Kongo Teresa Kayikwamba Wagner ameielezea hali ya mashariki mwa nchi yake akisema mamilioni ya watu wameyakimbia makazi yao, maelfu wamenasa katika mji uliozingirwa wa Goma, huku kukiwa na vikwazo vya upatikanaji wa chakula, maji, umeme na usalama. Maisha ya wengi yamepotea, inatosha. Rwanda haiwezi kuruhusiwa kuendelea na vitendo hivi bila kuadhibiwa. Natoa wito kwa baraza hili kuchukua hatua ili kutetea kanuni na sheria za kimataifa, anasema Bi Therese Kayikwamba Wagner. Bi Kayikwamba amelitaka pia baraza hilo kuwawekea vikwazo viongozi wa kisiasa na kijeshi wa Rwanda, kuwepo vikwazo vya silaha na kupiga marufuku ununuzi wa maliasili za Rwanda na kuwazuia wanajeshi wa nchi hiyo kujiunga kwenye misheni ya kulinda amani za Umoja wa Mataifa. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.